All NPR ambao wako kazi sasa kwa Kerio Valley, kwa hizi kaunti zote, lazima wakuwe vetted afresh, because tumepata habari ya kwamba kuna watu wanafanyia kazi NPR, lakini mchana wanajiita NPR, lakini wanapambana na wako upande moja na majangili na mabandits. Kwa sababu hiyo tumesema we want to do a revetting of all the NPR officers. Na hiyo revetting tutafanya in an organized manner. Hatuta expose wananchi. Kuna NPR wale wazuri, hatutatoa kwanza alafu turudishe. Tuko na njia ya kuhakikisha kwamba during the vetting we can even vet them when they are in office, but to make sure that after that vetting process imeisha, tunaondoa wote ambao wamejiingiza kwa mambo ya ujangili na wenye wanashikana na wakora, we will remove all of them. Pia tumepata kwamba kwa muda hii yote kuna locations mingi wako na NPR peke yake kwa karatasi, lakini kwa ground ni watu washaondoka ama walifariki ama wengine walipatikana na pombe wameondolewa, lakini bado wanapata hela za NPR, na bado kwa karatasi tunasema kwa Nairobi tuko na NPR 200 na kumbe kwa ground ni chini ya 100. Tumesema tunaanza shughuli mara moja ya kujaza wale NPR ambao wameondoka ama wamekufa. Hiyo process starts from Monday na itaongozwa na chief kwa ground na pamoja na sub county security committee to identify wale wata replace wale NPR waliondoka, na vetting process itafanywa na sub county. So DCCs wote wenye wako hapo, you have a marching orders to make sure that there is replacement of the NPR. Ndio hawa NPR wafanye kazi mzuri. Tumesema all the NPR wakuwe under direct command ya OCS ya sehemu yenye wanatokea. Ule NPR in charge akuwe ana report kwa OCS directly. All the NPR officers wenye wataandikwa kazi wote watalete namba yao ya simu yenye wanatumia, and at any given time lazima wa account wako wapi. Kama kutakuwa na tashwishi kuhusu NPR fulani, ukipigia simu lazima tujue NPR ako wapi. We do not want an NPR mwenye ana operate as they wish.